Wanakijiji wa Naibunga huko Laikipia kaskazini, mpaka wa kaunti ya Laikipia na Isiolo, wanaitaka serikali na idara za huduma za wanyamapori kuwadhibiti ndovu ambao wamekuwa kero kuu katika eneo hilo. Wakazi hao wanalalamika kuwa ndovu hao wameharibu mazao yao pamoja na nyumba na kuua mifugo na kuharibu uzio unaozunguka nyumba zao.
Tunapofika nyumbani kwa Mary Lea Nduma, tunampata amegubikwa na simanzi akikadiria hasara aliyopitia baada ya ndovu kuingia nyumbani kwake na kuharibu matangi ya maji ya kunywa wakati walipokuwa wametoroka nyumbani kwao kutokana na uvamizi wa majambazi.
Kia kwa boma, nikaangusha hizi post yote, ikachukua tangi ilikuwa nyuma hii nyumba, ilikuwa tangi kubwa sana ya 350 liters. Sikapiga teke, sikaenda mpaka sikafunja funja pale. Sasa tuliporudi tulikuja wakati tulikuta hiyo tangi imevunjika kwa sababu ilikuwa na maji, wakakunywa hiyo maji. Wakati walipomaliza hiyo maji ndio wakasukuma wakafunja funja hiyo tanki.
Kuna ile maji ambaye tunatumia kama wanyama wetu, binadamu pia wanaharibu hiyo maji kwa sababu wanaenda wanaogelea kwa hiyo damu, wanakojolea, wanaharia, so pia wanaharibu maji, ile maji ambayo tunatumia sasa kama sisi binadamu na wanyama wetu.
Tom Putunoi analalamika kwamba ndovu walimuua mamake alipokuwa malishoni, huku wakilalamika kutelekezwa kila mara wanapopiga ripoti kwa maafisa wa huduma za wanyamapori nchini, wakisema kuwa juhudi za kuwaondoa wanyamapori hawa wasumbufu na hatari zimeambulia patupu.
Mama yangu ameuawa na ndovu mita kama mita 50 kutoka kwa boma yangu. Mama tu ametoa mbuzi yake asubuhi, ilikuwa saa 1 ya asubuhi, akajaribu tu kutoa mbuzi yake kwenda malishoni, mita 50 kutoka kwa gate, mnyama akamkujia hapo na akaua hapo hapo tu. So mimi kama personally mimi ni mmoja wa wale ambaye nimekuwa affected na hao wanyama wa pori.
Kuna pia wamama wamepoteza wazee, na hao mama ndio pengine wao wazee ndio walikuwa hiyo familia inategemea. Kuna watoto wa shule, chakula, so inakuwa ni shida sana.
Kwa sasa wamepata afueni ya muda baada ya kujengewa uzio na wasamaria wema kwa ushirikiano na jamii, huku wakiomba serikali kufanya hima na kuondoa ndovu kwenye makazi ya watu, kwani hasara wanayosababisha ni kubwa zaidi.
Tulipowekewa hii sigenge na sijui NRT ingine kwa hapo nyuma, ndovu ilitolewa nje. Sasa ni ndovu moja tu ndio iko ndani ndio inasumbuana. Sasa hatuna ndovu saizi, hakuna ile mingi. Najua saizi kama hiyo fence ingekuwa imewekwa ingekuta ndani ya hii nini hii hapo tu karibu na boma. Zilikuwanga tu zinatapa. Ukifika tu basi saa 10 ndovu iko karibu.
Wanyama wa pori tunaishi nao kila wakati. Si ati kuna season wanakuja, kuna season na wako kwa kila wakati, kwa sababu ukiangalia hii community land pale kuna kwa Conservancy Ranches ambaye wamefence area yao, so hakuna mahali wanaenda. Pale ingine mahali kama Isiolo na Samburu hawana amani pale, kwa sababu kuna wale poachers wanaua pale ndovu. So kwa pande hii ya Laikipia wakikuja hii conservancy yetu ya Naibunga wanakuwa na amani, so tunakaa nao.
Wakazi hawa sasa wanatumai serikali itafanya wima ili kukamilisha maisha yao. Sharon Mkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.